Shikwa hata kwa kutema mate na mtu wa kanjo. Kanjo hata haijawashika.
Yes. Yes.
Lakini ikikuja kuongea ni kuongea mingi sana. Ikikuja kwa action hakuna action. Wajumbe wengine pia wanaongea wanatupiga vita. Wakitembea kuanzia hapa Tasia waende mpaka Town Ambassador, hakuna hata mtu mmoja na anawajua. Hata kumsalamia tu ati mheshimiwa hawamjui. Kwanza mwizi wa simu akikimbia hapo atajua huyo, watafikiria huyo ni mwizi wa simu. Huyo ndiye anataka kutupimia hewa hii town. Jamani, hiyo ni ungwana. So mimi wacha tu nifanye the right thing, juu nyinyi ndio mlinichagua. Hamkuchagua mtu ambaye mnafikiria angeweza wafanyia kazi. Wamama ambaye wako hapa, naona babangu wako hapa. Huyu ni kama guka yangu. Mimi ni kama mjukuu wake. Kuna mama yangu hapa, wa babangu hapa. Nyinyi hamkuchagua mtoto. Saya responsibility, babu ni mtoto. Akitafuta hii, babu ni mtoto.
Correct. Yes.
Saya kazi ya kushikwa, babu ni mkubwa.
Yes.
Kwenda cell, babu ni
Babu ni
jamani. Kwenda maandamano, babu ni mkubwa.
mkubwa.
Kumeza tear gas, babu ni mkubwa.
Babu.
Kutafuta kiti, we bado ni mdogo.
Babu.
Wamama, wacha niwaulize, niko na watoto wangapi?
Watatu.
Hii dunia nzima kuna mtu yote siwezi patia mimba? Mimi ni hiyo, huyo ni mtoto jamani.
Hapo.
Babu umemesha Embakasi East, Babu umemesha Embakasi East, Babu umeng'arisha Embakasi East, Babu umeng'arisha Embakasi East, umeinua Babu Embakasi East, umeinua Babu sana.
Haya, tuketi. Asante vijana. Asanteni sana. Asanteni sana. God is good and all the time. Assalamu alaikum. Naona Omosha kwa hapa ana defend dini sana. Asanteni sana. Ninataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutuwezesha kufika hapa. Kama sio yeye hatungeweza kuja hapa. Wakati huu kuna watu wengi sana wako na shida, wengine ni wagonjwa, wengine wako hospitali. Basari, hii ndio shida ya leo yenye tutatue. Tutaenda kwa haraka sana. Ukiitwa tafadhali itika kwa haraka sana. Nimejua uko hapa kwa sababu ya mtoto wako, na huyo mtoto ndiye anafanya ukae kwa jua siku ya leo. Zidi kukaa tu kwa hii jua, zidi kuuza hiyo mboga yako, zidi kufanya hiyo biashara yako, zidi kuendesha bodaboda baba, zidi kuenda jua kali na zidi kuenda mjengo. Huyo mtoto atakutoa kwenye hii matope, na mimi najua Mwenyezi Mungu, naomba kila siku, kila siku mimi nawaombea watu wangu wa Embakasi East. Najua siku moja Mwenyezi Mungu atawasaidia na mtafanikiwa. Hata kama si wewe mwenyewe mama, mtoto wako atafanikiwa kuja akusaidie. So mimi najua, that's why unaona niko dedicated kwa kazi yangu sana. So ninawashukuru sana na nataka tuanze hii kazi. Ukiitwa utatusaidia, uturahisishie kazi, uitike. Usipoitika tutachukua dakika moja kwako. So tukiwa na 4000 checks, tukitumia dakika moja kwako, hizo ni 4000 minutes. Ukidivide na 24 hours, hizo ni how many hours?
The so-called scandals. I think hiyo topic one ilikuwa inaongelea presidential scandals that have ever occurred since independence. Mr. Speaker, I want to be categorical here that mtu amekuwa scandalous for the five presidents so far is Mwai Kibaki. Huyo ndiye amekuwa so scandalous that yeye ndiye ame bring the country back to the old periods, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we remember very well that it is Mwai Kibaki. It is Mwai Kibaki. Umejua tunaangalia tabia ya mtu ndio tujue amefanya nini. It is Mwai Kibaki in 1983. Baada ya was it yeah 83. Baada ya Jojo kupropose by then the MP kwamba watu sasa waende kwa single party state. It is Kibaki who seconded the said debate, Mr. Speaker.
And we remember very well that for the single party state to be repealed, the section 2A to be repealed, for section 2A to be repealed, ile watu walikufa wengi sana. Mr. Speaker, coming to 2002, kwa wale walikuwa wamezaliwa, kwa wale wenye walipiga kura, Mr. Speaker, tunakumbuka ya kwamba watu walipiga kura kwa pamoja kusema kwamba kitu yote Moi na uhuru yake na watu yake ya KANU yote waende nyumbani. Bwana Spika. Bwana Spika, tunakumbuka ya kwamba huyu Mwai Kibaki alichaguliwa akiwa kwa wheelchair. Lakini baada ya hiyo watu wa Kenya walikuwa wanataka tufanye referendum. Mr. Speaker, uamuzi ya Kilifi draft alikataa yeye kama president na akakuja na Wako draft. Mr. Speaker. There was a Bomas draft by then, alikataa Bwana Speaker. Wakakuja na Wako draft na ilibidi sasa watu wakuje kwa pamoja na waseme huyu mtu anatupima, Bwana Spika. Bwana Spika, kitu inatukumba hadi saa hii, hii mambo ya wizi wa kura, Bwana Spika. It is the same Kibaki ndiye ali encourage 2007. Mtu sasa asikudanganye kwamba kuna mtu angeiba kura na Kibaki akatae na hiyo kitu bado iendelee. There is an election malpractice in this republic because of that man. Bwana Spika, tunakumbuka John Githongo alikuwa advisor wake on the question of corruption, Bwana Spika. Watu walikuwa na imani kwamba hii Kenya tutakuwa na free corruption state. Tunakumbuka during Kibaki time, Bwana Githongo aliseek for asylum huko UK because of question of corruption. It is this the same person alileta ugonjwa kwa hii Kenya inaitwa Anglo-Leasing, yenye Kenya lost 552 million Kenyan shillings by then. I don't know how much is it today. By then, dollar was changing at around 70 shillings. Today it's changing at 131 shillings. You can do the math, Mr. Speaker. So the most scandalous, without quoting a lot of things, what happened in 2010, how Odhiambo Bai died, and many other people, Mr. Speaker, I want to state categorically that the most scandalous person that ever lived under this republic and who has ever been a president in this republic is Mwai Kibaki. Finally, Mr. Speaker, I want to talk about whether the William Ruto, whatever he promised, he has ever done, he will do or not. Mr. Speaker, I want to be devil advocate today. Huyu William Ruto, mimi najua ni mkora. Mimi kama mimi najua huyo mtu ni mkora kubwa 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 kabisa, na sijawahi pata rais mkora kushinda Rais William Ruto. Kwa sababu William akikuja tu hata hapa kwa bunge akianza kuwa promise, kila mtu hapa, Bwana Spika, atakuwa amepromise kitu yake, kila mtu atakuwa amepromise. But Mr. Speaker, ubaya ya huyu mtu kuna vitu anajaribu kufanya kidogo kidogo, lakini yeye sijui huwa anasahau vitu huwa anafanya. The last president called Uhuru Kenyatta aliacha hii Kenya kama mnanunua, for example, just basic thing, basic commodity, unga, it was around 230, Mr. Speaker. Today kwa wale wenye wameishi Soweto mnanunua unga 90 bob. Kwa wale wenye wameishi Soweto mnanunua 90 bob. Remember by that time, saa hii since Opiyo Wandayi the expert aingie kwa Minister of Petroleum and Energy, saa hii mafuta imeenda chini na 13 shillings, something that have never happened before. Kila wakati mafuta huwa inaenda juu, hiyo naye hamwezi ona, lakini ikienda chini problem ni hao watu wa gari huwa warudishi fare chini, lakini the reality ni kwamba hizi vitu zinarudi chini.
Bwana Spika. Bwana Spika, mambo ya JSS teachers has been na secondary teachers wameemployiwa almost around 50, not 20,000, 20,000 teachers for the first time since 2008, Mr. Speaker. So what am I saying? At least William Ruto ni mwongo yenye tunajua, but kuna vitu wanajaribu jaribu hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Sasa kitu tunangoja ni hii barabara ya hapa chini, hiyo ndio tunangoja. Alisema ni Christmas itakuwa imejengwa, so tunangoja Christmas. I think it's around 10 days from today, so we hope by 10 days hiyo itakuwa imejengwa. So hiyo ikijengwa, tutakuwa tunajua William anafanya, William anafanya. So asante sana, Bwana Spika.